إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, khutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia yaumu farahil mu'minin, siku ya furaha ya waumini. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, kila mmoja natumai ana furaha isiyokuwa na mfano au isiyokuwa na kifani kwa sababu ya kuingiliwa na siku ya Idi. Lakini naomba niwafahamishe kitu kimoja katika sisi ambao tuko hapa na wale ambao wako katika majumba, kuna furaha ambayo kwamba watu wanafurahia ambayo ni feki, na kuna furaha ambayo kwamba ni sahihi. Ikhwatal iman, naomba muwe nami hatua kwa hatua ili tuweze kuangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lisaimi farhatani yafrahuhuma, huyu mfungaji ana furaha aina mbili ambazo hufurahia kwazo furaha kama hizo. Furaha ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha aftara fariha, wa fi riwayatin idha aftara fariha bifitrihi, pindi anapofungua huwa ni mwenye furaha, pindi anapofungua anakuwa na furaha kwa kule kufungua kwake Muislamu huyo. Lakini katika hii furaha kuna furaha aina mbili ambayo ameitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Furaha aina ya kwanza ni ile furaha ambayo ni feki, furaha ya wale Waislamu ambao mwezi wa Ramadhan ulipoingia kwao ilikuwa ni kama prison, kwao ilikuwa ni kama kifungo. Wakaenda kuacha zinaa, wakaenda kuacha kunywa pombe, wakaacha kusengenya, wakayaacha kila aina ya machafu kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini leo Ramadhani imeondoka, Ramadhani imetuacha. Furaha yao ni kwamba kile kifungo na prison ambayo walikuwa ndani yake imetoka prison kama ile. Sasa wanarudi katika kumuasi Allah jalla fi ula, wanarudi katika machafu na mabaya yao. Hii ni furaha feki, ikhwatal iman. Furaha ambayo kwamba ni sahihi ni ile furaha ambayo Allah jalla fi ula Amewajalia waumini wake wakaweza kuikamilisha Ramadhan, akawapa nguvu na uwezo, wakafanya ibada mbalimbali, wakashindana kwenye kheri mbalimbali, kwa sababu kuna watu ambao tulianza nao Ramadhan lakini hatukumaliza nao Ramadhan, tumeweza kuwazika. Lakini mimi na wewe ambaye Allah Jalla fi ula ametujalia tukaweza kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, hii sio kwamba ni ujanja wetu, sio kwamba ni uwezo wetu, bali ni amri ya Allah Jalla fi ula. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na furaha kwa kuukamilisha mwezi wa Ramadhan, kwa sababu tumeifanya ibada kama alivyotaka Allah Jalla fi ula. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Furaha ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja kwa yule mu'min, kwa yule ambaye alifunga kwa ajili ya Allah Jalla fi ula, atakwenda kufurahia pindi anapokutana na Allah Jalla fi ula, wakati ambao Allah Jalla fi ula amewajalia wafungaji hao kwenda katika pepo ambayo inayoitwa Ar-Rayyan. Atanadi mwenye kunadi, aina saimun, wako wapi wale ambao wakifunga kweli? Wako wapi wale ambao walifunga kwa ajili yangu? Kisha watu wale wataingia. Baada ya kuingia, mlango ule utafungwa, hakuna anayeingia isipokuwa yule ambaye kwamba aliyefunga. Hii ndiyo furaha ya pili kwa yule ambaye aliyefunga liajili llahi taala. Allah tujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakwenda kuingia katika pepo hii insha Allah. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1904. Muslim ameipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo. Utaipata kwake kwa nambari 1151. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4328. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hadha yaumul Eid, hii ni siku ya Idi, yaumu farahil mu'minin, ni siku ambayo ya furaha kwa hawa waumini. Wa yaumu shukri labidin, na vile vile ni siku ya kushukuru wale waja waliokuwa wema, ala ni'mati itmami hadha shahri alazim, juu ya kupata neema ya kuweza kuukamilisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fanahmadu llaha ala hadhihi ni'mati alazima, tunamshukuru Allah jalla fi ula ambaye ametujalia hii neema kubwa. Wanasaluhu an yaj'alana min almaqbulin, na tunamuomba Allah jalla fi ula atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao amali zao zitakuwa zimekubaliwa na Allah jalla fi ula. Fahanian liman sama imanan wa ihtisaban, pongezi ni kwa yule ambaye alifunga Ramadhan akijua ni amri ya Allah jalla fi ula. Pongezi ni kwa yule ambaye alifunga Ramadhan akitarajia kwenda kulipwa na Allah jalla fi ula. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo atakwenda kusamehewa na kufutiwa madhambi yake ambayo kwamba yaliyotangulia. Wahanian liman qama lillah, pongezi ni kwa yule ambaye aliamua kusimama ndani ya Ramadhan kwa ajili ya ibada, mukhlisan mutaqarriban, akiwa ni mwenye nia safi na kujiweka karibu na Allah jalla fi ula. Wahanian, na pongezi liman kharaja lyauma, yule ambaye amekuja leo katika uwanja wa Idi, shakiran lirabbihi, lengo ni kurudisha shukurani kwa Mola wake mlezi, ala ni'mati itmami hadha shahri almubaraki, juu ya neema ambayo amejaliwa na Allah akaweza kuukamilisha mwezi wa Ramadhani wenye baraka.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fal-eidu fi haqiqatihi, hii idi kwa uhakika na ukweli wake, farahun bitaati, mtu anatakiwa afurahi kwa ajili ya ibada, sio kwa sababu ya kula, sio kwa sababu ya kwenda kusherekea na kuvaa vizuri. Idi anatakiwa asherekee kwa ajili ya ibada. Wa shukrun lillah, na kumshukuru Allah jalla fi ula ala ni'mati lhidayah, juu ya neema ya kumpa muongozo na kuongoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna ramadhana kana mausiman adhima, hakika Ramadhan ilikuwa ni msimu mkubwa wenye neema kubwa, litazkiyati nufusi wa tathhiri alqulub. Lengo Ramadhani imekuja kuzisafisha nafsi za wanadamu na kuzisafisha nyoyo za wanadamu. Na ndiyo maana ukiangalia ndani ya Ramadhan kuna wale ambao kabla ya Ramadhan walikuwa ni wazinifu, kuna wale ambao kabla ya Ramadhan walikuwa wanakunywa pombe, kuna wale kabla ya Ramadhan walikuwa wasengenyaji, walikuwa ni waongo, hawali isipokuwa kwa kudanganya. Lakini Ramadhan ilipoingia ikawa sababu na chanzo kwenda kuzisafisha nyoyo zao, kwenda kuzisafisha nafsi zao, wakaamua kuyaacha yote yale machafu. Yote hii ni kwa hikma ya Allah jalla fi ula. Hii yote ni kwa busara ya Allah jalla fi ula, kwa sababu hikma ya Ramadhan ni kutufanya sisi tuwe wacha Mungu. Ndio maana ukiangalia Allah jalla fi ula anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini la saum? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Sio kwamba ulikuwa mcha Mungu ndani ya Ramadhan, leo Ramadhani imemalizika unarudi katika kumuasi Allah jalla fi ula. Ni kama kwamba Allah yuko kwenye Ramadhani peke yake, baada ya kumalizika Ramadhan Allah pia ametoweka wala hayuko. Kwa hiyo Ramadhan hikma yake ni kusafisha nafsi za wanadamu, hikma yake ni kusafisha nyoyo za binadamu. Faman ahsana fihi falyahmadillah, yule ambaye ndani ya Ramadhan alifanya mambo mema, akafanya ibada mbalimbali, akafanya kheri mbalimbali, basi anatakiwa arudishe shukurani kwa Allah jalla fi ula. Waman qassara fihi, na yule ambaye ndani ya Ramadhan aliweza kuendelea kumuasi Allah jalla fi ula, hakuwahi kufunga Ramadhan, aliendelea na kunywa pombe, aliendelea na kuvuta sigara, aliendelea na kuchukua riba, aliendelea na kuchukua hongo, aliendelea na ushirikina, aliendelea na machafu na mabaya. Faliyastadrik fima baqiya min umrihi, basi anatakiwa aupatilize ule umri wake uliosalia kwa kuyafanya yale matendo yaliyokuwa mema. Asikate tamaa. Allah jalla fi ula bado anamuhitaji. Allah jalla fi ula bado anamuita. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah anamwambia Mtume Muhammad, Muhammad, waambie wale waja wangu ambao waliovuka mipaka, wamefanya kila aina ya madhambi na israfu ya madhambi, Wasikate tamaa na rehma zangu. Mimi nasamehe dhambi zote, mimi ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo yule ambaye tupo naye hapa tunasherekea naye Ramadhani, hakufunga, alikula akayafanya maasi, bado nafasi ipo ya umri wake, ayafanye yale mema, asikate tamaa, arudi kwa Allah. Mlango wa tauba bado Allah hajaufunga, upo wazi, arudi kwa Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, la tantahi binqidai Ramadhan, hakika ya mema hayamaliziki kwa sababu ya kumalizika Ramadhan. Tunatakiwa tuyafahamu hayo. Wa'lamu ikhwata al-iman, fahamuni ndugu zangu katika iman, anna ta'ata, hakika ya taa na ibada, la tantahi binqidai Ramadhan, haimaliziki kwa sababu Ramadhani eti imeondoka imetuacha. Farabbu Ramadhana, mola mlezi wa Ramadhan, huwa rabbu sairi shuhur, ndiyo mola mlezi wa miezi mingine. Sio kwamba tunamuabudu Allah ndani ya Ramadhan, kwamba Allah yuko kwenye Ramadhani peke yake, miezi mengine Allah hayuko. La, Allah ambaye ulimpata Ramadhan ukaacha machafu yote kwa ajili ya Allah, ukafanya mema yote kwa ajili ya Allah, ndiyo huyo huyo Allah ambaye yuko katika miezi mingine kinyume na Ramadhan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwata aliman, ndugu zangu katika iman, inna min a'dhami maani al-Eid, hakika miongoni mwa maana kubwa ya hii Eid, an tataswafa alqulubu, ni nyoyo zetu Waislamu ziwe safi. Watu wanatakiwa wasafiane nyoyo zao. Wa antazula alkhisamat, na yale magomvi na ile migogoro ambayo ilikuwepo baina yetu inatakiwa iondoke. Ikhwata aliman, leo hapa kuna mtoto hazungumzi na baba yake. Leo hapa kuna mtoto hazungumzi na mama yake. Leo hapa kuna wazazi wamewatenga baadhi ya watoto wao, wanawafadhilisha watoto hawa kwa sababu ndio wanaowaangalia wazazi, kwa sababu wana kazi nzuri. Lakini wale watoto ambao hawajajaliwa kazi, wazazi wamekwenda kuwatenga kama si watoto wao. Tumia fursa hii ikhwata liiman, kupatana na ndugu yako uliokosana naye. Tumia fursa hii ewe mtoto, ewe kijana wa Kiislamu, kama umekosana na mzazi wako, kama umetengana na mzazi wako, rudi kwa mzazi wako, kapige magoti, kamuombe msamaha mzazi wako, na atakusamehe, na Allah jalla fi ula vile vile atakusamehe. Wa an yafu an-nasu ba'dhuhum an ba'd, na watu wasameheane baadhi kwa baadhi. Fasilu arhamakum, ungeni vizazi vyenu. Leo hapa kuna kina baba wadogo, kuna kina baba wakubwa ambao huenda wadogo zao walifariki wakawaacha watoto ambao ni mayatima na wakawaacha wanawake ambao ni wajane, lakini maal asafi shadid, mtu huyo Ramadhani imeanza, imeingia mpaka yamalizika, hamkumbuki mtoto wa mdogo wake ambaye ni tumbo moja tu, amezaliwa baba mmoja na mama mmoja, ambaye huyu ni mtoto tu wa ndugu yake. Wallahi unaweza kushangaa leo mtoto yule yatima, leo mama yule mjane anahangaika, anazunguka, anaitafuta furaha ya mtoto wake. Furaha gani? Mama yule amekosa uwezo wa kumnunulia nguo za Eid, wakati kuna baba mdogo ana uwezo wa kumnunulia hata nguo tatu yule yatima, lakini kwa sababu ameamua kukata uhusiano, na huenda mara nyingi ni kwa sababu ya yule mke aliyekuwa naye. Kwani ndugu ni wewe peke yake? Si kuna ndugu zako wengi? Kwa nini wajifanya kiherehere? Wewe ndio una imani, wewe ndio waangalia, au unataka kumuoa na yule mke wa kakako? Haya ni mambo ambayo yako kwenye majumba. Ikhwata liiman, kama umewatenga watoto wa ndugu yako, kama umetengana na familia yako, Hii ni nafasi itumie, rudi kwa familia yako, nenda kaiunganishe familia yako. Wabirru walidaikum, muwafanyie wema wazazi wenu. Wa ahsinu ila jiranikum, wafanyieni wema vile vile majirani zenu. Leo hapa kuna majirani wamekuja kuswali, lakini kila mmoja amekuja na njia yake. Ni kwa sababu gani? Jirani huyu anampiga vita huyu, jirani huyu haelewani na huyu. Yani mpaka siku ya Eid watu wanasherehekea, huyu jirani kapika vinono, kavipika vizuri, anashindwa kumpelekea jirani yake. Kwa sababu ya nini? Alhikdu, ile chuki ambayo ipo baina ya nyoyo zao. Huu si Uislamu. Ramadhani imekuja ni madrasa, Ramadhani imekuja ni chuo ambayo Ramadhani hii inatuachanisha na kila machafu na mabaya, inatupa yale mazuri ya Allah jalla fi'ula. Usikubali umetoka ndani ya Ramadhan hauelewani na ndugu yako. Usikubali Ramadhani imetuacha hauelewani na mzazi wako, hauelewani na rafiki yako. Tumia fursa hii, patana na familia yako, patana na ndugu zako katika imani. Wanshuru lmahabbata bainakum, na vile vile musambaze upendo baina yenu. Ya nisaa almuslimin, enyi wanawake wa Waislamu, antunna shaqaiqu rijali fil ibadati, nyinyi ni tumbo moja katika ibada pamoja na wanaume. Yale ambayo wameamrishwa wanaume wayafanye, na nyinyi wanawake kadhalik mumeamrishwa na Allah muyafanye, isipokuwa inapokuja dalili ikawa imeweka ibada hii ni maalumu kwa mwanamume na ibada hii ni maalumu kwa mwanamke. Lakini mwanamke na mwanamume ni tumbo moja katika upande wa kufanya ibada. Wa antunna asasul usari fi tarbiya, na nyinyi wanawake ndiyo msingi wa malezi kwa watoto na familia. Sisi wanaume Allah jalla fi ula ametuweka tuwasimamieni nyinyi kwenda kutafuta riziki, kwenda kuhangaika. Wanawake ndio wana fursa na nafasi kubwa kukaa na wale watoto majumbani. Wasaidieni waume zenu katika kuwalea watoto wenu malezi yaliyokuwa mema. Fatakina Allaha rabbakunna, mcheni Allah mola wenu mlezi. Wahfadhna dinakunna, na muhifadhi dini yenu nyinyi wanawake. Watamassakna bilhayai walifati wasatri walhijab, na vile vile mujihifadhi na mushikamane na jambo la haya na kuacha kila machafu, na vile vile muweze kujistiri na kuvaa hijab. Leo ili jambo kwa wake zetu, kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa mabinti zetu, hili jambo la hijab, hili jambo la kuwa na haya, hili jambo la kujistiri limetoweka wala halipo. Na ukitaka kulijua hilo, ingia kwenye mtandao wa TikTok. Mimi natuma video mbalimbali, sina budi lazima niingie nitume, hiyo ni dawa. Lakini leo unakutana na watoto wa Kiislamu, wallahi inasikitisha. Mtoto wa Kiislamu wallahi anajiita Khairia, anajiita Lutfia. Mtoto yule ameamua kwenda kuchukua maji, anajimwagia, nguo ile inabanana na mwili wake, anaonyesha shepu yake. Haya iko wapi? Hijabu iko wapi? Wahurumieni wazazi wenu na moto wa Jahannam, enyi watoto wa kike. Hii ni mitihani ambayo ipo na maajabu ambayo yatakwenda kufanywa leo yaumul Eid. Ni kama wametolewa kwenye prison, sasa wamekuwa free. Nenda ukaangalia vituko ambavyo utaviona ndani ya TikTok. Mtoto wa kike amekaa na mavyakula mbalimbali, na kuna miji ya dume ambayo haina wivu, nitasema walikuta limekaa na mke wake, eti my sweetheart, my love, my honey, bwege wahid. Ameweka vyakula mbalimbali, alafu anawaambia watu Eid Mubarak, niko na mke wangu, niko na familia yangu. Ikhwatal iman, kumbuka unapofanya sadaqatun jariyati katika mema, Umejenga msikiti, umechimba kisima, umejenga madrasa, umejenga majumba ya mayatima. Ukifa thawabu huwa zinafanya nini? Zinakufikia bado, alaisa kadhalik? Lakini vile vile hivi una imani na kujua ya kwamba ile video yako ambayo uliichukua inazungumza mabaya, inaonyesha muonekano mbaya wa mwili wako wakati umekufa, hii ni sadaqatun jariyatun fil maasi wadhunub. Unajua kwamba ni sadaka ya kuendelea kupitia madhambi na yale makosa uliyoyafanya. Wewe umekufa, yule anayekuangalia mashallah, khairia, lutfia, uko ndani ya kaburi bado dhambi zinakufikia. Iko wapi haya kwa watoto wa kike leo? Haya imetoweka. Huu ni mtihani mkubwa kwetu sisi. Wa kunna qudwatan fi salahi wal akhlaq, watoto wa kike kuweni ni kiigizo chema katika mambo mema na katika tabia zilizokuwa njema. Wahfadhna buyutakunna, na muhifadhi majumba yenu, wa auladakunna, na watoto wenu. Waghrisna fihimul imana wal khaira wa mahabbata at-ta'a, vile vile mupande mbegu zilizokuwa nzuri kwa watoto wenu, mbegu ambayo ni ya iman na ya mambo ya kheri na yale mapenzi ya kuipenda ibada. Watadhakarna, na mukumbuke nyinyi watoto wa kike na mama zangu na dada zangu, anna almar'ata saliha, hakika ya yule mwanamke mwema, hiya a'dhamu kanzi lilusara au lilusrati walmujtamai, ndiyo hazina ambayo kubwa ya familia, ndiyo hazina kubwa ambayo ni ya jamii. Mama ndani ya nyumba, ikiwa wewe ni mwema, umesimama imara kwenye nyumba yako, wallahi jamii itatengamana, itakuwa vizuri, kwa sababu wanaotengeneza ile jamii kule nje mmojawapo ni hao watoto wako uliokuwa nao. Ukiwalea vizuri watoto hawa ndio watatengeneza jamii nzuri nje, lakini watoto wale ukiwalea vibaya, ina maana jiandae kutengeneza jamii iliyokuwa mbovu nje, jamii ya kuvuta bangi, jamii ya kula unga, jamii ya vibaka. Allah atuhifadhi na vibaka kama hao. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, naomba subra tumalize khutba inshallah. Amesema mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar, idhaharu sururi fil a'yadi min sha'airi ddin. Allahu akbar, kudhihirisha ile furaha siku ya Idi kama leo ni miongoni mwa nembo na alama ya kuudhihirisha Uislamu na dini. Watu wanatakiwa wadhihirishe furaha hii. Kwa sababu gani? Hii ni alama ya kudhihirisha dini yetu, kwa sababu hii Idi haitoki mifukoni mwetu, ni Idi ambayo imeletwa na nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakati ule unafurahi, wakati ule unafanya mambo ya kheri kwenye Idi, kumbuka unautangaza Uislamu, unaitangaza dini ya Uislamu. Chonde chonde na wahasa ndugu zangu Waislamu, furaha hii isiwe sababu ya kufuta yale mema yote ambayo tumeyafanya ndani ya Ramadhani. Leo kuna watu hapa baada ya kuwa wamefahamu leo ni Eid, tayari washaekeana ahadi mbalimbali na wanawake mbalimbali na mambo mabaya mbalimbali. Kuna yule ambaye mwenye kula mairungi tayari ashaweka oda kilo 1, kilo 2, soda zake ashaweka oda. Kuna yule ambaye hana uwezo, sahibul mugoka, tayari ashaandaa mugoka wake, lengo baada ya kula mahanjumati na viholoso aweke 4, aanze kula maini kama wenyewe wanavyosema wanakula maini. Kuna yule mzee ambaye meno hana kabisa, yuko katika danger zone, anatakiwa arudi kwa Allah, hawezi kutafuna mairungi wala mugoka, lakini leo atakwenda kuweka 4, mugoka umepondwa pondwa, anakwenda ananyonya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa usiitumie furaha ya Idi kwenda kumuasi Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajar, kitabu nambari 2, ukurasa ni 443.
Wa fi sharhi Sahih al-Bukhari libn Rajab, kitabu nambari 8 ukurasa 426. Ikhwata al-iman, wa qala Ibn Rajab rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu amraham, laisa al-eidu liman labisa al-jadida, sio idi kwa yule ambaye atavaa nguo mpya. Maana kuna baadhi ya watu wanaona Idi ni kwenda kuvaa mavazi mapya, mavazi smart. Hii ndiyo Idi. Yule ambaye hakuvaa mavazi mapya anaona kwake sio Idi, hajapatana na Idi. Idi haiko hivyo, ikhwata al-iman. Idi ni ipi, ikhwata al-iman? Innama al-idu liman ta'atuhu tazidu, hakika si vinginevyo Idi ni kwa yule ambaye kila uchao ibada zake zinaongezeka, zinazidi. Ndani ya Ramadhani ulikuwa ukifanya ibada, imemalizika Ramadhani, unakomaa kwenye ibada, unazidisha ibada. Tambua hiyo kwako ndiyo Idi. Laisa liidu liman tajammala billibasi warukub, Idi sio kwa yule ambaye atavaa mavazi yaliyokuwa mazuri na kutembelea vipando vizuri. Leo kuna watu magari hawana, lakini ni siku ya Eid, kwa sababu yeye ana driving license, anakwenda kukodisha gari, yuko radhi 10,000 kwa siku tatu, kwa siku mbili, anakwenda kuikodisha atembee na familia yake. Sijakwambia ni haramu ukasema yule shekhe amesema kukodi gari ni haramu, kutembea na familia ya sijasema hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wanaona hii ndiyo Idi. Tuelewana vizuri? Si haram, inafaa kisheria kama ufanye unazo. Lakini leo mtu unadaiwa shekhe, duka lile wadaiwa, duka lile wadaiwa, nyumba ile wadaiwa, mpaka wabadilisha nyumba. Siku ya Idi, tuelewane vizuri shekhe, unakuja unakodi bonge moja la gari shekhe, unasema raha jipe mwenyewe shekhe, madeni ya kusubiria. Tuelewane vizuri, raha jipe mwenyewe, umeweka mkono mmoja kipepsi eh? Unaenda zako namna hii, Allah anakwambia na wewe utakufa na madeni. Wapiga namna hii, lori ndio hilo kacha. Sikuombei mabaya, lakini nakutahadharisha, lipa madeni ya watu, usifurahie na una madeni ya watu. Innama liidu liman ghufirat lahu dhunub, Idi ni kwa yule ambaye amesamehewa madhambi yake. Ushakaa ukatafakari wewe, hii Ramadhani iliyomalizika Allah amenisamehe dhambi zangu, au unakwenda kuyaongeza madhambi leo? Idi ni kwa yule ambaye kasamehewa dhambi zake. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab ukurasa 483. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, namaliza hutuba yangu. Inna shahrakum kad rahala, hakika ya mwezi wenu wa Ramadhani umekwisha ondoka. Wa Ramadhanun kad afala, Ramadhani tayari imetuacha. Ikhwata al-iman, wala muntaha min salihi al-a'mal, wala sio mwisho wa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Fala tughliqu mushafa, usijaribu kuufunga msahafu. Watu Ramadhani waliitoa misahafu, waliikunguta vumbi, wakawa wanaisoma kila muda na dakika. Sio Ramadhani imemalizika ukaacha kuisoma Qur'an. Wala tahrimu muhtaja, wala musiwanyime wale wenye shida na wenye uhitajia. Ndani ya Ramadhan yatima alikuwa akija akikwambia, mama amenituma leo, hatuna kitu cha kufungua na kula jioni, anaomba msaada utusaidie. Huulizi moja wala mbili, unaingiza mkono mfukoni unampa. Naomba imani ile ile ambayo ilokufanya ukamjua yatima katika Ramadhan, ukamjua mjane katika Ramadhan, ukamjua maskini katika Ramadhan, mjue leo baada ya Ramadhani pia kumalizika. Sio kwamba umfahamu yatima na mjane ndani ya Ramadhan, lakini wanapokuja baada ya Ramadhan unawafukuza kama ng'ombe katika nyumba yako. Hapana, naomba Ramadhan iwe ni madrasa, iwe ni chuo kwa ajili ya kukufundisha wewe kuyaacha yale yote maovu na kuyafanya yale mema. Wala taqta'u ihsana, wala msikate ihsan. Kama alikuwa una tabia ukipika wampelekea jirani yako, Usikate hiyo ihsan, bado iendelee ndugu yangu katika iman. Wala tahjuru siyama, wala msiikimbie ibada ya kufunga, bado ibada ya kufunga ipo. Iliondoka ni ya faradhi, lakini ya sunna bado ipo. Leo inasikitisha, Ramadhani imemalizika, watu hawafungi shekhe mpaka Ramadhani nyingine. Huu ni mtihani. Bado saumu za sunna zimesalia, zipo. Wala tatruku qiyaman, na wala vile vile msiache kusimama usiku. Tahajjudi bado ipo, haijakufa. Iliondoka ni Ramadhan, lakini tahajjudi miezi yote na masiku yote bado ipo. Waman sama Ramadhana, na yule ambaye atafunga Ramadhani kama tulivyofunga, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha baada ya kufunga Ramadhan akafuatanisha sita za mwezi huu wa Shawwal, kana kasiyami dahr, anakuwa ni kama kwamba amefunga mwaka mzima. Ya salam! Yani umefunga siku 30, baada ya siku 30 leo tunasherehekea Eid, tunakula mahanjumati ya kila aina ya halali, tunakunywa mahanjumati ya kila aina ya halali. Wallahi, ukaamua kesho yake kuanza kufunga sita, unapoimaliza ile sita, na iko ndani ya mwezi mzima wa Shawwal, sio kwamba ni zile mwanzo tu, hapana, tuelewana vizuri. Mwezi mzima sita inapatikana. Ondoa shaka wala usibabaike. Kama wataka kula siku tatu endelea kula, lakini baada ya hapo funga sita. Ukifanya hivyo unahesabika Ramadhani yako na sita yako umefunga mwaka mzima. Leo ukiambiwa ufunge mwaka mzima waweza? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man sama Ramadhan, yule mwenye kufunga Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatanisha na sita ya Shawwal, kana kasiyami dahr, anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Hadithi hii ni sahih, imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1164. Ikhwata al-iman, waqad ijtamaa fi yawmikum hadha idani, na hakika zimekutana kwenye siku yenu hii ya Idi, Idi mbili. Idul Fitri, kuna idi ya nini? Idul Fitri ambayo tunasema ni idi ya mfungo mosi au idi baada ya Ramadhan. Wa yaumul Jumaa, na kuna idi ya siku ya Ijumaa. Kuna baadhi ya watu hawajui hata kama Ijumaa ni idi, Sheikh. Mtihani huu. Kwa hiyo zimekutana idi ngapi? Idi mbili. Faman salla al-ida, yule ambaye kabahatika kuswali idi leo, rukhisa lahu, ameruhusiwa kisheria, fi tarki al-hudhuri li salati al-jumaa, kuacha kuhudhuria kuswali swala ya Ijumaa, wa yusalliha dhuhra, na badala yake akaswali ya dhuhuri. Yule ambaye ameswali salati al-Eid kisheria ameruhusika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akitoka hapa asiswali Ijumaa, aende akaswali nini? Adhuhuri. Waman lam yusalli al-Eida, na yule ambaye hakubahatika kuswali Idi, wajaba alayhi, analazimika juu yake hudhuru aljumaa, kuhudhuria swala ya Ijumaa kaswali. Wala yajuzu lahu atakhallufu anha, haifai kuiacha hiyo salatu aljumaa ikiwa hakuswali Eid. Wa yathamu idha faala dhalik, na atapata dhambi atakapoamua kuiacha Ijumaa wakati hakuswali Eid. Kwa yule ambaye hakuswali Eid, mwambie kabisa nyumbani anatakiwa afanye nini? Aswali Ijumaa. Lakini wewe ambaye kwamba uliyeswali Ijumaa umepewa option, tuelewana vizuri, ukitaka utaswali, ukitaka utaswali ya dhuhuri. Tuelewana? Swalia nyumbani ya dhuhuri yako imeruhusika, kwa sababu Ijumaa itakuwa yaswaliwa wapi? Msikitini. Kaweke nne pale, piga mahanjumati. Adhuhuri imefika, piga adhuhuri yako, uendelee katika biriani ya kuku ya ngamia na kuendelea. Msimeze mate wakati bado. Waman ata minkum fi hadha alyawmi min tariqin, na yule ambaye amekuja kwenye kiwanja cha Idi katika njia fulani, falyarji min tariqin ukhra, basi abadilishe njia ya kuregea, atafute njia nyingine. Intayassara lahu dhalik, ikiwa kuna urahisi wa kufanya hivyo.
Umenielewa eh? Wewe walungalunga, si umekuja na hii, watakiwa ukirudi geuza, tembea na barabara urudi, ikiwa wepesi huo upo. Tumeelewana? Kama itakuwa ni mzee mwenyewe kutembea mguu anatafuta pa kukanyaga, itakuwa maafuun, huyo amesamehewa. Lakini wewe kijana ngangari, damu inachemka, wacha kupupia kwenda kula, utakula tu, badilisha njia, nenda na njia nyingine tofauti. Hii ni kwa nini? Iktidaan binabiyina, ni kumfata mtume wetu, wa kudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kielelezo chetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio maneno ya Sheikh Isa ya kwamba jamaa tubadilisha njia Sheikh. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa balaa iko kwa Kingston, balaa iko kwa Mareba. Umetoka pale umekuja hapa, watakiwa ufanyeje? Ikhwatal iman, badilisha njia, ndiyo sunna hiyo. Usikimbilie viholoso kule, tuelewana vizuri. Badilisha njia upate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihul a'mali insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.